Naam, mtazamaji wa Njombe TV, leo niko katika mtaa wa Kambarage na kikubwa kilichonileta hapa ni kuangalia namna watu wanavyoweza kufanya ubunifu katika kutengeneza vitu mbalimbali. Hapa ni workshop ya Bwana Nyigu maarufu kama Mpalagate anayepatikana kwenye mtaa huu wa Kambarage. Atatueleza mengi ama kweli kuhusiana na shughuli zake anazozifanya, lakini hasa ni maisha yake ya kuunda vitu ambavyo havijazoeleka kwenye jamii na vimekuwa vikileta manufaa makubwa kwa watu mbalimbali, hasa kina mama ambao wanapika. Sasa na kuunganisha moja kwa moja umsikilize yeye mwenyewe anatueleza shughuli ambazo anazifanya kupitia ubunifu wake. Ni moja ya bidhaa ambazo ameziunda Bwana Godtrip Nyigu kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ni jiko ambalo linatokana na ubunifu wake au mawazo yake yeye mwenyewe. Kama unavyoona ni jiko ambalo lina sehemu mbili kwa ajili ya kupikia. Sasa na kuunganisha moja kwa moja uzungumze naye, yeye atatueleza kinaga ubaga ubunifu huu ulianza lini, lakini pia ananufaika vipi kutokana na ubunifu wake. Ama kweli Tanzania tuna wabunifu wa aina mbalimbali. Hii ni workshop yake ambayo iko hapa maeneo ya Kambarage. Bwana Godtrip Nyigu, kwanza habari za leo?
Nzuri kabisa.
Naam, hebu tueleze shughuli zako hizi unazozifanya hapa za kutengeneza vitu mbalimbali. Unapata wapi kwanza ujasiri wa kufanya haya yote mambo makubwa tunayoona?
Ujasiri unaopata kulingana na mazingira niliyokulia, hususan hata mke ndiye kuja kuoa, ni ananipa akili ya kutosha kwamba ana vitu vingi ambavyo vinahitajika mimi nichemshe ubongo ili niweze kuvifanya vitakavyoweza kumwezesha yeye akiwa kama ni mtu wa hali ya chini ambaye pia ni mlemavu.
Naam, tuambie unafanya shughuli gani kwenye workshop hii?
Hapa mwanzo nilikuwa natengeneza baskeli na kuuza spare ndogo ndogo, baadaye nimekuja kuanza kuunda vifaa mbalimbali ambavyo vinahusika kwenye jiko kama vya kupikia. Kwa mfano, unakesha sebuleni, umeweka kigai chako hakina stendi, kinaharibu sakafu, basi mimi nikaanza kuunda stendi ambazo kwa leo hapa sina, lakini kwenye nani yangu, kwenye group langu ipo. Halafu pia nimekuja kuanza kuunda majiko. La kwanza kabisa niliunda jiko ambalo nilimtengenezea mke wangu, ambalo baadaye nimekuja kugundua tena nimelibadilisha kulitengenezea liwe na ovena na sehemu za kupikia ambazo zina ubora zaidi, ambapo nimeweza kutafuta soko na nimefanikiwa kwa kiasi kidogo. Nimeshauzia baadhi ya watu ambao kwa baadaye mtawasikia watazungumza wenyewe ni nini wanafaidika kupitia hicho wanachokikuta kwenye hilo jiko ambalo wamenunua kwangu.
Majiko unayaunda kwa kutumia matilio gani na unayatoa wapi?
Matilio haya kwa sasa hivi ninanunua humu kwenye scraper mojawapo kwa Bwana Yusufu pale juu, ndo ninakotegemea sana matilio yangu kupata pale, na sehemu zingine kidogo kidogo, lakini pale kwa Yusufu ndo ninakotegemea matilio na dukani kiasi.
Kwa jiko ambalo tumeliona hapa kwa mfano, ambalo lina sehemu mbili kwa ajili ya kupikia au kuchemshia maji au kwa shughuli zote za jikoni, gharama yake mpaka kuliunda pengine unakuja kuliuza kwa shilingi ngapi?
Kwa sasa ni gharama yake linafika kama 190,000 hivi, lakini mimi naliuza 200,000 kwa sababu ninatangaza biashara yangu na pia bado siwezi kuiweka juu kwa sababu watu hawajaifahamu vizuri. Kwa hiyo lazima niende kwa hasara ili niweze kuwatambulisha watu watambue vizuri kwamba hiki ni nini na kinafanya kazi gani.
Tuende sasa basi utueleze jiko hili limeundwaje, lina vitu gani, na utuambie labda mtu anayetumia jiko kama hili ananufaika vipi?
Mtu anayetumia jiko hili ananufaika. Kwanza lina option ya kwanza hii hapa, unapika ambapo ndo moto unaingilia hapa. Kuni unachochea hapa, na kuni zinazotumika ni chache sana, ni mbili tatu. Kisha koka moto wako hapo hauzimi, hauna historia ya kuzima, wenyewe unajichochea wala upulizi. Alafu nakuja hapa unatenga sufuria ya kwanza, unatoa hiki unaweka pembeni, unatenga sufuria, unakuja sehemu ya pili unatenga sufuria hiki unaweka pembeni, na sufuria inachafuka kwenye kitako tu, haichafuki sufuria yote na wala halitoi moshi ndani sehemu ambayo unapikia. Unakuja hapa, hii ni ovena.
Hii oven inasaidia sana upande wa mapishi. Kwa mfano, kuna watu wengi saizi wana matatizo, hawataki kula nyama iliyotoka kuchinjwa moja kwa moja chemshe hali ikiwa na damu, mafuta mengi. Wengine hawataki kula hata chakula kilichopitia tu kupikwa kwa njia ya mafuta. Kwa hiyo hii inasaidia, ukiweka nyama humu, hata kama umetoka nayo buchani, unafika unaosha, ukishaosha unaiunga viungo vyako, unaiweka humu, unafunga. Baada ya muda mfupi tu unaigeuza, unaigeuza huku unaendelea na mapishi. Unapomaliza mapishi huku juu na yenyewe imeshafanya nini? Imeiva. Unaichukua, unakatakata, unaiunga, imeshaiva na inakuwa laini. Hata iwe samaki, uwe na nyama ya aina yoyote. Na kama unachoma mahindi, unachomea hapa hapa kwenye moto wako, wala hauna shida yoyote. Na kingine vinavyotumika sasa kwenye matumizi ya oven, kuna hii kitu ambayo ni kwa ajili ya kukaushia nyama, samaki, kuku, yani kitu chochote. Halafu kuna stendi nyingine ambayo hapa haipo, haijatengenezwa bado, ni fupi inaishia kama maeneo haya, ambayo hiyo ina support sufuria kuipandisha juu ili uweze kupika kama ni mkate au umeweka wali wako. Baada ya kutoa huku, haina haja kupalia mkaa pale juu kaharibu mifuniko au masinia, unaitumbukiza tu huku. Unapokuja kutoa wali umekakamia, umekuwa mzuri kama keki hivi. Kwa vile leo hatujapika, ungeuona wali hapa kama ninachosema ni cha kweli au sio cha kweli. Ukishamaliza hizo shughuli zako, ili jiko unaweza ukatoa moto ukauhamishia kwenye kigai, ukapeleka sebuleni, ukaendelea kuota, kwa sababu linazalisha mkaa wa kutosha. Na pili, majivu yake mpaka kufikia hatua ya kusafisha. Maana mtu anaweza kauliza mbona sehemu ya kutolea majivu haipo? Hili halizalishi majivu ya kabaki, lenyewe linakula kuanzia jivu mpaka ukuni, linamaliza wote. Kama hapa pana majivu kidogo sana, umeona hapo nimekoka takriban wiki ndo nakuta mabaki ya majivu hayo. Kwa hiyo haina haja ya kutengeneza sehemu ya majivu. Na
Kwa ndani naona udongo. Huu udongo ni kwa ajili ya nini?
huu udongo ni kwa ajili ya kutunza joto, halafu pili unaongeza mfumo wa moto kuupa mfumo kama wa gesi kuwa na nguvu zaidi ili kuongeza kasi ya kupika. Ndio maana ukiweka hata kuni mbichi na ni mbichi au mchache, zikichanganyikana na kavu zinawaka, hazigomi, zinawaka na zinapika kiasi kwamba hata kama ni chache hivyo zitapika chakula hapa. Unaivisha chakula kwa wakati na wala huchelewi na huteseki kupika. Maana yangu kubwa ni kutaka kumwezesha mwanamke yeyote anayekaa jikoni asipate shida juu ya mapishi. Kwa hiyo sehemu kubwa mimi kwa upande wa vitu kama hivi ninavyo vingi sana kichwani mwangu, lakini sijapata wateja wanaotakiwa kuniunga mkono ili nivitoe vyote viwe hewani watu watumie.
Unahitaji sapoti ya kiuchumi kutoka labda serikali au mabenki au wadau.
Mimi yoyote atakayesogea kutaka kunisapoti mimi, karibu nifanye naye kazi, ila sio kwa kunilagai. Nataka nifanye kwa uhakika, kama anakuja tufanye wote, tufanye wote, lakini sio mimi labda nihame niende nikafanyie kwa mtu, hiyo sifanyi. Nataka nifanye hapa. Na pili, niko kwenye utaratibu wa kutaka kupima akili yangu ilipoishia. Je, nina uwezo gani? Halafu pili, kuna kingine niombe moja. Nina kitu kama hichi hapa. Hichi. Hii mtu anaweza akasema ni nini? Au shikio ya moto. Hii sio shikio ya moto wala sio banio ya moto. Hii ni mbanio unabana sufuria ambayo iko motoni. Sufuria aina yoyote, hata iwe kubwa au ndogo, unabana tu hivi tap, inashika. Hebu niletee kichuma kile kama sufuria hicho, niweze kuonyesha kidogo, japokuwa sufuria haipo. Weka chini hapo, inakamata namna hii. Hii ni banio ambayo mimi nimeiangalia namna ya vitu vingi ambavyo vinasumbua. Kwa mfano upande wa watu ambao wanapika kwa kutumia sufuria mbalimbali, na sufuria kubwa ndogo. Mibanio iliyopo madukani ni midogo, haitoshi, ina limit kwenye sufuria moja tu basi. Sasa huu unatembea sufuria zote, hata iwe ya debe tatu unashika, kwa sababu unafinya tu kidogo tu hivi.
Unauzwaje?
Na huu mimi nauza 3000 kwa sasa.
Unaweza kutumika kushikia sufuria wakati wa kusonga ugali au kugeuza wali.
Muda wote wa shughuli zozote zinazohusika kushika sufuria na mbanio huu unafanya kazi. Hauna shida. Na mtu anaweza kajiuliza, mbona huku utagusa chakula? Hauna madhara. Chuma hiki ninachokitumia hakina madhara kabisa.
Nimekifuatilia kwa ukaribu na nikajaribu kutumia na mimi mwenyewe vyote ninavyotengeneza hapa. Cha kwanza lazima mke wangu nimpe awe nacho nyumbani, ndipo nianze kukipeleka kwa watu wengine.
Labda kama ukifanikiwa kuwezeshwa, unatarajia kuunda kitu kingine cha tofauti, kitu gani?
Siwezi kusemea kwa leo, ni viko vingi. Ni viko vingi, nisiseme nikasema uongo. Ni viko vingi, lakini vyote nataka kudili na mwanamke anayepata shida kwenye mazingira ya nyumbani, hata iwe kwenye biashara. Sasa labda nimepata oda za kutengeneza majiko yanayotumia kuni kwa ajili ya kuoka nyama au kupika nyama sehemu za magengeni, kwa mfano wanaouza kitimoto na sehemu nyingine. Hayo ndio niko mbioni saizi kuyaanzisha, kuyatengeneza, yataungana na haya, yatakuwepo sokoni. Kwa hiyo siwezi kusemea kwamba lingelikuwepo hapa, ningeweza kusema kwamba hilo hapo liangalie. Sasa halipo, ila tayari nataka kulifanya nini? Kulitengeneza. Uwezo ninao na siwezi kushindwa.
Hebu tukumbushe kwanza, ubunifu huu wewe ulianza lini na ilikuwaje wakati unaanza?
Nimeanza mwaka juzi, na nilivyoanza mwaka juzi, shida kubwa ni pale nilipokuta mke wangu kila ninapofika nakuta amekaa jikoni anapika kwenye mafiga matatu, muda wote amekaa na sahani anapepelea. Kile kitu mimi kilinikera. Nikaona hivi kwa akili niliyozaliwa nayo mimi siwezi kumsupport mke wangu nikampa kitu ambacho kinamwezesha kufanya kazi kiurahisi asiteseke namna hii. Na nikagundua kwamba moto uliopo kwenye mafiga unakosa nguvu kwa sababu unafanya nini? Unaelea, unatokea kokote. Alafu pili, matumizi ya kuni ni makubwa kuzidi. Sasa saa hizi misitu imeisha, watu hawapandi miti, mkaa unauzwa gharama, watu saa hizi wananunua mpaka mipaina, ni mkaa sasa. Sasa hiyo huo mpaina mimi unataka huu uje kama ukuni mdogo uje uingie kwenye jiko hili upike. Ukienda kwa mafundi seremala humo unapata mabaki tu ya vibao wanavyokatakata vile. Unapikia vizuri kabisa. Na mimi mwenyewe hapa ndo ninavyopikia, unavyoona vimetapakaa vyote. Mimi navipikia hivyo. Hata nyumbani kule vipo. Ninapikia hivyo hivyo, wala sijawahi enda mimi kununua kuni tani wati wala wapi.
Mtu akinunua leo jiko lako hili anaweza kukaa nalo mpaka kuja kulitengeneza, kulirekebisha au kununua jingine baada ya muda gani?
Makadirio labda kwa sasa kama kitu cha haraka cha kuharibika, kama amekosea labda amegonga udongo huu niliyojengea ndani, nao ni sehemu fulani unaweza ukabanduka kidogo kwa sababu umeshikilia kwenye bati. Lazima unaweza ukaachia kama amegonga. Kama hajagonga huwezi kubanduka. Ni mwaka mzima hapo hakuti chochote kinaharibika. Kwenda mbele kwa haya mabati yana uwezo wa kukaa hata miaka 5 yasionyeshe leakage yoyote ile. Na kama akionyesha leakage, jiko hili ana uwezo wa kuliservice mtu yoyote. Mimi huwa sitengenezi kitu ambacho kina limit ya mtu mmoja awe fundi, hapana. Ninakupa ili usione kwamba nimekutegeshea mtego. Kitakutana na mtu mwingine, kinajielekeza, atakitengeneza, kitaendelea kutumikia. Ndo safari yangu inakaa kwa mtindo huo katika vitu vyangu vyote ninavyotengeneza.
Mwisho, labda kwa Watanzania ambao wanakuona na wamevutiwa na ubunifu wako, unapatikana kwa mawasiliano ya mtindo gani?
Mimi napatikana kwa mawasiliano, nina namba ya simu, nina kwenye Facebook nina grupu moja hivi nimeandika Mpalagate. Mle utavikuta bidhaa zangu baadhi nimetupia tupia mle, japokuwa bado sijaiweka vizuri ile grupu, bado ndo nimeianzia tu. Nafikiri ninakoelekea nitaiweka vizuri ili kuendelea kuwaweka wazi wananchi au na Watanzania wote waweze kujua ni nini kinaendelea Njombe.
Na hizo namba za simu ni zipi?
Ambayo ni 06 Halotel 06 29 10 31 55. Voda 07 65 58 99 31.
Na unapatikana maeneo gani? Hapa tulipo ni wapi?
Hapa ni maeneo ya Zengerendete kanisani kwenye kamba ya geti la ushuru wa mapato ya serikali. Yaani usivuke kamba. Usivuke kamba ya geti. Mimi niko upande unavyoenda, kama naenda yadi ya mbao, niko upande wa kushoto. Niko barabarani tu.
Shukrani sana. Namna hiyo ni mwenzangu Gottlieb Nyigu almaarufu Mpalagate hapa Jirani kabisa na kanisa la Nzengerendete, Kambarage, Njombe, akizungumza nami kuhusiana na shughuli zake anazozifanya. Kikubwa hasa ni ubunifu kwenye utengenezaji wa vitu mbalimbali. Yeye mwenyewe ameeleza kwamba ni vitu ambavyo vinamkomboa mwanamke. Majina
Kwa majina naitwa Joyce Mgina, mwenyeji wa Kambarage. Hili jiko tangu naanza kulitumia kuna faida nyingi nimezipata. Kwanza kuna bajeti, kuni hazitumiki nyingi, halafu na chakula unatoa kwa wakati. Yaani kama una haraka unaweza ukafika ukapika. Unapopika hapa unapika chakula, hapa unaweka maji ya kuoga. Utakapomaliza kupika na maji ya kuoga tayari unaenda unaoga. Halafu kingine na moshi. Moshi haupo kwa sababu kama majiko ya kuni mengine ninavyofahamu kuna moshi mkali sana. Kwa unaweza ukapata TB kupitia moshi. Halafu na bajeti nyingine, kwa mfano kwenye masufuria yachafuki. Na bajeti nyingine kwenye mkaa, unajua kwenye mkaa gharama sana. Kama kwa mfano saizi mkaa magunia moja 16,000, 17,000 mpaka 20 huwa inafika. Lakini mimi nimeokoa vitu vingi sana kupitia hili jiko la kuni. Namshukuru sana yule kaka aliyeniambia ninunue hili jiko. Mimi nilikuwa nakataa, nikasema jiko gani hilo? Jiko gani hilo? Lakini nilipotumia faida zake nilizoziona, nashukuru sana.
na unalitumiaje?
Nalitumia kama kawaida tu kupuliza moto wa kawaida. Unapopuliza moto asubuhi wala halina shida sana. Unaweza ukawasha tu ukaweka vikuni vidogo vidogo, ukawasha tayari moto umewaka. Shashika kuni tu tayari. Chakula kama umetenga hapo kinaweza kuchemka.
Ni vyakula vya aina gani vinafaa kupikwa kwa kutumia jiko hili?
Vyote. Yaani hata ingekuwa maharage unatenga hapo yanaiva kwa wakati. Halafu na kuna nilisahau kuna oven hapa. Ninapopika hapa kama kuna nyama naweza nikabanika nyama hapa. Na inakauka vizuri kweli. Yaani kitu chochote ambacho nataka kikauke kwa oven hapa kinakauka vizuri sana.
Ni takriban dakika ngapi unaweza kutumia labda kupika ugali?
Ugali kama dakika 10 hivi itakuwa tayari. Yaani bado tenge maji yachemke, tumbukize unga mara kusonga songa kama dakika 10 itakuwa tayari.
Hali linahimili vipi kuharibika labda au matengenezo?
Ili jiko sidhani kama litabongonyoka mapema, kwa toka nilipoanza kulitumia sijaona kuna athari yoyote kusema hivi linaweza likaharibika sehemu, hamna.
Ni muda gani sasa tangu ulipolinunua?
Tangu niliponunua karibia mwaka, nadhani karibia mwaka.
Unawaambia nini watu wengine, wanawake wenzako wengine, akina dada ambao wanateseka jikoni wakitumia majiko mengine? Pengine kwa ubunifu wa huyu bwana kwa jiko hili una kipi cha kuzungumza kwa watu wengine?
Kwa watu wengine na washauri wanunue majiko kama hili hapa. Yaani kama kwa mfano mimi ni mjasiriamali, ninapotaka kwenda kwenye shughuli zangu na haraka, kwa hiyo jiko hili linanifanya niende kwa wakati na nikawahi kwenye shughuli zangu. Lakini sio kama kwa mfano kigai mpaka kakoleze kikakolee uanze kupika, hata ulikokuwa unaenda unaweza ukachelewa au ukapishana na kama kulikuwa kuna biashara ukapishana nayo. Lakini hili jiko linawashauri wanawake wenzangu wanunue. Ni zuri mno.